Habari za saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi. Sasa mimi nimepigiwa simu wakati niko njiani, natakiwa nielekee mkoani.
Na hiyo simu ya usalama?
Kwa usalama.
Basi jambo la kushukuru.
Naondokea tu, wakati niko njiani kama nimepigiwa simu kwa nahitajika kule, na wameniambia haraka haraka niwahi usafiri. Kwa hiyo hata nyumbani yenyewe sijaweza kuaga kwa njia ya kawaida zaidi ya kupigia simu. Hata huyu Mr. K pia nimejaribu kumpigia pigia mara kadhaa, nilikuwa nataka nimpe maagizo haya, lakini naye sikuweza kumpata.
Basi atakuwa ofisini.
Basi mpe taarifa hizi, naomba mkae mfanye kazi kwa uadilifu.
Sawa bosi.
Sawa eh? Haya, asante.
Haya, tembea salama.
Haya.
Haya.
Na nyinyi niwatakie kazi njema.
Haya, asante.
Okay, asante.
Takumisi.
Haya, asante.
Haya.
Nitawamisi pia.
Bye. Niambie mume wangu.
Poa.
Natamani yani ungekata mwezi mzima.
Hauzidi mimi mama watoto.
Naenjoy sana.
Ndio maana hata mimi kazini naona kama da sijui vipi yani kwa ajili yako tu. Yaani ambapo nikiendelea ingekuwa vizuri sana.
Yaani tungepiga hata miezi miwili, yani ingekuwa safi.
Umeona? Niambie kwanza. Vipi? Mpango unaendaje?
Mipango yote iko poa.
Kweli?
Kabisa.
Mke wangu yule mzuri sana.
Nao pia mzuri sana.
Mimi napendaga kweli.
Nasikia raha sana tunapokuwa pamoja hivi yani.
Hauzidi mimi. Nikikaa na wewe nasikia raha mpaka kazini yenyewe natamani mimi hata nisiende. Umeona? Yaani pia ya mambo kwa tunayangalia hapa. Yaani bora ingekuwa hata miaka 6 7 huko. Tungekuwa tumekaa tu ndani tu hivi yani tunakula raha zetu. Nadhani ingekuwa hivyo sasa.
Ingekuwa safi sana.
Nataka hapo hizi show hizi ni nataka watoto
wanatoka kwa pamoja au mmoja mmoja?
Mapacha watatu.
Sasa mapacha watatu mume wangu.
Mmoja ameta jina lako.
Sawa.
Mwingine ameita jina langu.
Na watatu?
Watatu chagua wewe.
Chagua wewe.
Chagua wewe.
Chagua wewe bwana.
Achagua wewe, fungu alifanya nitakwambia.
Watatu?
Am kwambie mimi.
Chagua wewe.
Tumeita Mandonga.
Chagua kama Mandonga mwanangu.
Mandonga tu kazi.
Akiwa wa kike watatu.
Watatu. Chagua wewe sasa.
Na tuachane na hizo mada kwanza. Twende basi chumbani.
Au vipi? Haya, maelezo wenzetu.
Oya mwanangu. Jana si nimeingia tizi kule.
Eh.
Jana si nimeingia matizi kule.
Eh.
Nimekutana na kisiki hicho. Pale jimu mwanangu.
Ah. Si jimu ya pale kati pale?
Sikwambii mzee baba.
Kuna kidali iko. Njemba hii. Niambie.
Si unapata vile vyuma anavyobeba kwa 25 vile. Huko ni viwili huku viwili. Vinakuwa viwili au sio? Huku vinakuwa vinne hivi. Umeelewa?
Naelewa.
Sasa yule mwamba eka kwa vitatu kwa vitatu sita mzee. Anajua kama anamnyanyua mtoto vile. Baba anapiga sita. Mwanetu.
Vipi ndugu zangu?
Kama kawa
huyu kawaida ile.
Naona mapema mapema leo.
Acha tu ndugu yangu, tumekaa tumepozi tu hapa. Naona leo mmepoa hapa.
Ah.
Mwanangu tumepozi tu mwanangu, hata tuelewe. Na mwanangu bado uache utozi wako mwanangu. Kama kawa unajua tena. Mambo mengi.
Vipi mwanangu, mbona leo asubuhi asubuhi unaingia mzigoni?
Ah. Yaani mwanangu hata sijui nianzie wapi kukuambia mwanangu. Oya, yaani kichwa changu hapa nilipo kina vikao kibao yani mwanangu. Yaani bosi ananichanganya, mke wangu ananichanganya, mama yangu, yaani familia yangu kiufupi, yaani yote mimi na yaani maisha yangu mimi mwanangu sasa hivi ananichanganya changanya. Yaani sielewi mpaka sielewi tena unavyoniona hapa mwanangu.
Oya, Waswahili wanasema mwanangu, chezea mshahara lakini usichezee kazi. Eh, sio sio mkaa tuko maskani mpaka sasa hivi mpaka muda huu. Na mtu uko ndani anatoa kitu mpaka sasa hivi hapa. Hatuelewi tuende wapi. Tunasubiri tuingie jini pale hivyo.
Kwa mwanangu unaongea tu. Yaani unaongea tu kwa sababu wewe hajakukuta. Yaani mwanangu kuna kazi sawa, lakini kuna kazi nyingine mwanangu sio za kufanya. Yaani kuna kazi nyingine ni lazima mtu mwanangu. Wewe unajua bosi wangu mimi kanichanganya mwanangu. Yaani kanichanganya mwanangu, kanivuruga kinoma. Ah, bosi anivuruga mke wangu naye nyumbani ndio hivyo tunachanganyana, yaani mimi sielewi. Kwa hiyo naona kama hizo mada mwanangu mwachana nazo, yaani zungumza mara nyingine tu.
Sema baridi kama bosi kakuletea mapepe achana naye. Sema nini? Unasikia kiharufu hicho? Eh? Unakisikia kiharufu cha mchaichai?
Ah, yaani sikia sasa mwanangu. Unajua tangu natokea kule nasikia kiharufu. Sasa nikasema ah, hapa ni wapi? Si unajua tena. Sasa nikasema bwana ni mwanangu, maana sasa nikaulizia na kuonekana mloo. Kwa hiyo hapo mwanangu ni kwako kwa jirani.
Eh, unauliza tena. Mamtu ashatoa kitu kwani mambo ya tea, si unajua ishakuwa asubuhi.
Ah, kwa hiyo mtu yupo ndani kumbe.
Eh, mbona hata bishoka kabisa kunywa chai hapa?
Ah.
Karibuni.
Kama kawaida.
Karibuni. Karibuni ndani mwanangu.
Watu napita.
Karibuni bwana, piga tea.
Karibu unatusubiri hata hapo.
Ah, sio kweli. Karibuni bwana. Karibu, karibu. Karibu. Eh.
Vipi hapo kwenu mgogoro ni mwanangu? Bora shemeji mwanangu, ile chai sio poa mwanangu.
Shemeji anajua kupika jamani. Kama chai tu mwanangu anapika hivyo. Je, vyakula vingine?
Oya, oya, oya. Mtu wa. Wewe mke wangu mimi unajua kusoma sio kusifia simaindi. Wewe usifishe shemeji yako vipi kama unajua kupika? Kausha. Oa na wewe tuje kula kwako basi. Oya, huyu mwanangu vipi bwana huyu?
Ah, sio mwanangu vipi? Mimi mwenyewe niko upande wake ndugu yangu. Oya. Hiyo chai ya leo mwanangu mimi sijawahi kunywa. Nisikufiche na mwanangu. Oya. Chai ya leo mimi sijawahi kunywa. Oya, shemeji anajua mwanangu. Yaani hapo yenyewe sikufiche mwanangu, sisogeza sana. Ungechelewa wewe kumuoa huyu ndugu yangu. Sijui umemuoa, sijui hujamuoa, utajua mwenyewe sitaki kuingilia maisha ya watu. Wewe ningembeba mimi, yani sikufiche.
Usigambe vitani, utasikia maadui.
Chai kali. Oa. Nini bwana?
Macho yangu au nahisi kama naona kutoka blaza.
Tulia ndugu wangu, fanya kwambie. Kwa mzee, umeona kitu hicho? Umeona kitu hicho?
Alafu kumbe bado mna utoto ujue. Eh? Yaani bado kama mna utoto fulani mwanangu. Sikia mwanangu. Zile mali za watu. Utakuja utie kichwani mjomba wangu, mambo yakawa mengi. Haya, endelee.
Chuma huliwa na kutu mzee. Eh, ndio unajidanganya. Kwa hiyo chuma huliwa na kutu, si ndio? Ala wewe?
Cha mtu huliwa na mtu.
Au sio? Ah, kwanza mimi naona hapa ile mshamtibua hapa. Tutaonana. Shashiba chai ya shemeji. Afu wewe sikia. Yule mshamba hapa alipata chai tu, alikuwa na njaa njaa zake, kapata chai kwa mke wangu hapa, nifanye oh, uchi oh, changu huliwa na mtu. Yangu yale. Ndio vitu vyangu vile. Unaona ndio vitu vyangu vile.
Kama nimefanya hai mwanangu.
Ndio sana.
Kweli.
Nafurahi sana natoka naye. Kweli. Asante. Nafurahi kusikia hivi. Kama nimeenjoy.
Sasa kitabu.
Ndio mawazo yangu haya. Nakupenda sana.
Hauzidi muda.
Kweli.
Sio kwamba kama nani zidi kuendelea.
No. No. Kaka. No. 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 Amka mume wangu. No. No. Mume wangu amka. Karibu.
Asante.
Karibu mashoga yangu.
Asante kipenzi.
Mbona umechelewa?
Ah, nimechelewa wapi? Mishe mishe.
Karibu.
Kweli.
Ndo maisha yetu hayo.
Niambie kipenzi changu jana.
Mambo mengine.
Freshi.
Shoga yangu nimekumisi.
Unashinda mwisho yangu.
Mwana mnafiki mpaka nikuite.
Mnafiki wapi shoga yangu, mambo mengi.
Bwana tuachane na hayo. Nimekuita kuhusu zile ishu ya harusi. Harusi ndio ile inakaribia shoga yangu. Kwa hiyo tufanye tumwibukie ile binti.
Shoga yangu. Huyo mwana harusi nasikia si ndio mwana harusi sio? Si nasikia ni mchawi.
Sasa unaogopa nini?
Ah, hapana shoga yangu.
Mimi nakwambiaje? Kwani uniamini mimi? Si unaniamini? Wewe tumuibukie.
Hapo shoga yangu ni ushauri hapana. Sitaki kupiga kitu kizito.
Hapana. Ah, kama hutaki basi.
Ndio maana
sasa niongee naye tena kitu gani hapa? Ushanikia.
Kwanza mlango hapo. Na nikapiki.
Ah, nendaga. Wewe acha uoga.
Hapana, shoga yangu siwezi. Haya poa, karibu kuchukua sasa hivi poa. Mimi naondoka.
Haya, nenda.
Eh, haya. Shoga yangu, baadaye.
Haya, poa, nikusalimie.
Poa.
Mume wangu, umenitoa nyumbani umeleta huku mbali, lakini unaonekana huna furaha. Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo lolote mke wangu, ila nimekuita huku kwa sababu nina mazungumzo na wewe kiundani zaidi. Yaani nina mazungumzo naye ya muhimu sana, na ndio maana nikakuleta sehemu tulivu kama hii, sababu niliona tukiongelea pale nyumbani mimi mzee nini na makelele kelele ya watu, kwa nikaona hatutoelewana vizuri.
Sawa, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kinakutatiza mume wangu.
Hivi mke wangu, wanandoa huwa wanachukua muda gani au wanachukua miaka mingapi mpaka kupata mtoto? Sasa mimi naongea alafu unanuna, unamaanisha nini sasa? Eh? Kuna maisha mimi nilichokiongea ni kitu cha kijinga, si ndio?
Hapana mume wangu. Lakini mume wangu, tuna miezi 10 tu tangia tumefunga ndoa. Naomba nivumilie kidogo.
Mke wangu, mimi nadhani unajua jinsi ninavyokupenda. Nadhani unajua ni jinsi gani ninavyokujali. Na ndio maana mimi sipendaji sana kugombana na wewe. Na ndio maana naishi na wewe vizuri kiamani kabisa. Ila tatizo lipo kwa wazazi wangu. Yaani wazazi wangu mimi wamekuwa wakinipigia kelele kila siku. Wamekuwa wakinipigia kelele kila mara. Sauti zao yaani hazikosi kwenye masikio yangu. Wanataka mtoto. Na wewe mwenyewe unajua mke wangu, mimi na wewe tumeishi muda gani mpaka sasa hivi? Hatuna hata mtoto hata mmoja. Mimi nadhani mimi mwenyewe nitajisikiaje? Au wewe mwenyewe unajisikiaje?
Mume wangu, naomba nivumilie kidogo tu.
Uvumilie? Kwa hiyo mimi nitakuvumilia mpaka lini? Eh? Kwa ina maana unajua unachokifanya, si ndio? Mpaka unaniambia mimi nikuvumilie. Mimi nishachoka mke wangu, siwezi kuvumilia. Sasa nishavumilia, mimi nishachoka. Na usichokijua, wazazi wangu mimi walinipa mwaka mmoja, mimi nishapata mtoto. Na ndani ya huo mwaka mmoja sasa hivi nimebakia miezi hii miwili tu. Yaani kama sijapata mtoto ndani ya miezi miwili, yaani ananiambia mimi na wewe tuachane. Yaani mimi na wewe basi tusijuane. Yaani mimi na wewe ndugu ndio basi. Kwa take care katika hilo.
Lakini mume wangu, miezi miwili inatosha kabisa kama tukiamua kujitahidi ili kupata huyo mtoto.
Kwa mke wangu unaniahidi?
Ndio mume wangu.
Hebu jitahidi basi mke wangu. Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Basi. Pole sana.
Haya
Siku nyingi.
Gani?
Shoga, mbona umekaa nyuma nyuma hivyo?
Unashangaa.
Subiri. Hivi Kizinja huyu mimi nimemuelewa kweli? Mjini hapa kote hajaona mwanamke ukuwa mpaka kaenda kuoa huko kijijini.
Yaani nilikuwa nasubiri siku nije niwaambie. Hivi mmeliona ile gumegume?
Mwanamke kavimba vimba tu. Jeuli pale ndio ilipolala. Hivi si bora kama mimi hajaniona?
Mara
Si bora hata huyo au wewe?
Yaani kaacha vitoto vidogo vyote hapa mjini. Kijijini.
Hebu tuachane kwanza hiyo mada.
Yote tisa. Hapa kuna shughuli na tuna shughuli. Atake asitake lazima achange.
Unasema kuchanga tena? Asipochanga nusu ya huo mchango tunaochanga hapa, shoga matarumbeta atamuhusu.
Na vitu
tunampelekea matarumbeta pale mwenye atatoa.
Na sasa tutavaa. Kwenye misiba haendi. Kwenye shughuli hachangii. Wewe utamvuta vipi mpaka ule kuchangia wewe? Hatujui huyu. Ataenda
na michango atatoa.
Sasa
tuachane kwanza imani.
Wapi tena shoga?
Mtaapili huko shoga kuna umbea. Kwa mjui. Hebu fanya haraka. Nyanyuka nyanyuka.
Usikae nyuma nyuma na fanya haraka mama, tunakusubiri.
Wewe. Njoo.
Ile mali vipi?
Yaani yeye sio shoga, ujumbe utamfikia. Twende. Na mabegi mchana kwako wapi? Mbona kimuua ndugu yangu? Mamangu anaumwa. Toka lini? Mama anaumwa ndo unakuwa hivyo. Na vibegi wapi? Ndio nyumbani mamangu anaumwa. Tuachane na hayo. Shoga, tumekuja kukualika shughuli. Kesho kutwa hapa tuna shughuli yetu. Kwa hiyo hapa tunahitaji mchango, tunakutaka na wewe pia uhudhurie shoga yangu.
Dada, na sare zipo. Tunataka ukate sare na vijola.
Kwa bibi, yaani hapa kwako tulichokifuata hatujafuata kingine. Tunataka pesa ya mchango na uvae sare, yani kijola kipya. Sorry, tuje na hiki kijola chako bwana kimepangwa na kitu gani bwana wewe? Vipi hivi kama kutoka kwenye majivu? Hebu tuache sie. Yetu hayo tu. Bila kusahau, usipokuja kule ile sherehe ya kule, yale matarumbeta atamia hapa mlangoni kwako. Hatuogopi chochote shoga yangu. Sisi tumeelewana. Ukiona sura hii sasa hivi tumeongeza timu. Mchango wako muhimu. Fanya vyote mama, ila shetu mapema. Twende. Jipya hii. Ingiza kibegi naweza.